Habari, leo nakupeleka katika KFC. Nafikiri wengi mnaifahamu KFC, lakini kama huifahamu KFC, naomba nikujuze zaidi. KFC ni mojawapo ya migahawa maarufu zaidi duniani inayohusika mahususi na uuzaji wa kuku waliokaangwa. Kwa nini nakupeleka KFC? Yapo mambo mengi ya kujifunza yatakao kuhamasisha wewe katika safari yako ya kufikia ndoto zako. Kirefu cha KFC ni Kentucky Fried Chicken. KFC ilianzishwa huko Marekani mwaka 1952 Septemba 24 na bwana mmoja aitwaye Colonel Harland Sanders, akiwa kama mjasiriamali aliyeamua kuanza kuuza kuku nyumba kwa nyumba na baadaye kufungua mgahawa ambao matokeo yake tunayaona mpaka sasa. Tumfahamu Sanders. Kwa jina anaitwa Harland Sanders. Alizaliwa mwaka 1890 na kukulia katika mashamba nje kidogo ya Henryville, Indiana, karibu na Louisville, Kentucky. Amepitia safari ndefu katika maisha yake, safari ya kukataliwa, safari ya kushindwa, lakini pia kuna mahali alikata tamaa mpaka akaamua kujiua. Sikiliza hii. Sanders alipofika umri wa miaka 5 alifiwa na baba yake mzazi aliyemwacha Sanders kama kaka mkubwa katika familia yao. Baadaye mama yake aliweza kuolewa na baba wa kambo, lakini baba huyu hakumpenda sana Sanders. Hivyo aliendelea kufanya kazi zake huku na huku, na alipofika umri wa miaka 16 aliamua kuachana na shule, sababu alifikiri kwamba akifanya kazi ni vyema kuliko kwenda shule. Hivyo alipofika umri wa miaka 17 alipoteza kazi nne ambazo alikuwa akizifanya. Alipofika umri wa miaka 18 aliweza kuoa. Kati ya miaka 18 mpaka 22 alifanya kazi katika shirika la reli, lakini hakuweza kufanikiwa. Hivyo aliamua kuacha na kwenda kujiunga na jeshi, ambako huko pia hakuweza kukidhi vigezo. Hivyo aliamua kuendelea na shule, ambapo alitoa maombi katika chuo cha sheria, lakini alikataliwa. Baadaye alianza kufanya kazi katika makampuni ya bima na akawa baba na umri wa miaka 19. Alipofika umri wa miaka 20, mke wake aliweza kumkimbia na akamchukua mtoto wao wa kike akaondoka naye na kumwacha Sanders. Bado nakueleza stori ndefu ya maisha ya Sanders. Hapa alikuwa mpishi katika kihoteli kidogo. Aliwahi kujaribu kumteka mtoto wake wa kike lakini alishindwa. Akaamua kumshawishi mke wake arudi tena nyumbani. Alipofika mwaka 1930 alipata kazi ya kudumu katika sheli moja ya mafuta kaskazini mwa Cabin, na alipofikisha umri wa miaka 65 aliamua kustaafu. Katika siku ya kwanza ya kustaafu kwake, serikali ilimpatia dola 105. Alifikiri ya kwamba serikali iliona hawezi kujihudumia mwenyewe, hivyo akaamua kwenda kujiua, sababu alichoshwa na kuishi katika dunia ambayo ni ya kufeli, ambayo ilimkatisha tamaa kwa kiasi kikubwa sana. Katika kutimiliza azima yake ya kujiua, alikaa chini ya mti akaanza kuandika wasia, ambapo hakuandika wasia, aliishia kuandika yale mambo ambayo atakayoyatimiliza katika kipindi cha maisha yake. Alitambua yapo mengi ambayo alitakiwa kuyafanya lakini hakuyafanya. Lakini pia aliweza kukumbuka na kutambua kwamba lipo jambo moja ambalo anaweza kulifanya zaidi ya mengine, nalo si lingine ni kupika. Aliamua kukopa dola 87 juu ya ile cheki aliyopewa na serikali. Hivyo akaenda kununua kuku ambao alianza kuwakaanga nyumbani kwake. Aliwatembeza mlango kwa mlango, nyumba kwa nyumba, kwa majirani zake kule Kentucky. Alianzisha mgahawa mdogo, lakini pia alipenda migahawa mingine iweze kuwa na staili yake ya mapishi. Hivyo aliamua kuwapelekea, lakini bahati haikuwa ya kwake.
Aliweza kukataliwa mara 1009. Walidai kutopenda ladha ya mapishi hayo, lakini hakukata tamaa. Mwaka 1963 zaidi ya migahawa 600 iliweza kuwa na aina yake ya mapishi, na KFC iliendelea kukua, na ilipofika mwaka 1970 zaidi ya nchi 40 zilikuwa zimekwisha fikiwa na KFC. Na mpaka hii leo KFC ina zaidi ya migahawa 20,000 iliyo katika nchi 140 duniani kote, na kuifanya kuwa mojawapo ya kampuni kubwa za migahawa duniani, ikishika nafasi ya pili baada ya McDonald's ambayo pia iko huko Marekani. Natumaini umepata jambo la kujifunza katika maisha ya Harland Sanders. KFC ilianza katika jiko la mtu maskini. Sanders alianzisha akiwa na umri wa miaka 65. Hivyo jifunze kitu hapo. Bado hujachelewa katika safari yako ya kufikia malengo yako. Tunaishi katika dunia yenye changamoto mbalimbali, lakini hatupaswi kukata tamaa kwa sababu ya changamoto hizo. Tunapaswa kujifunza ya kwamba tuna kila kitu ambacho kinatufanya sisi kuweza kufanikiwa katika maisha yetu. Mfano mzuri wa Sanders, aliweza kutumia ule ujuzi ambao mama yake alimfundisha miaka mingi huko nyuma. Hivyo tuna kila kitu katika mafanikio yetu. Cha msingi ni kutokata tamaa. Unapoona ndio mwisho wa mambo yako, huwezi kufanikiwa tena. Kumbuka hapo ndio mwanzo wa mafanikio. Usikate tamaa, hujachelewa bado katika kufikia malengo yako. Usiache kusubscribe katika channel yangu ili kupata updates mbalimbali, lakini pia kusapoti kazi yangu.